Going straight into our first topic today, tunauliza, do Kenyans know how to react in case of a gun shootout, a grenade attack? Yani kitu ikihappen, Kenyans wanajuanga kureact kama gari ya mafuta imeanguka mahali. Why do people go towards it badala kwenda away from it? Na let me ask for your own personal experience. Ushaikuwa mahali kitu ika happen kama disaster?
Pale KU nilikuwa naenda ushago, ikaanguka ya pombe. Sasa kila mtu anakimbilia pombe, wengine wamelewa naenda hivi, lakini wanakimbilia hiyo pombe.
Kitendo kama hicho kikitokea, kawaida ya wananchi wa Kenya ni kwenda kuangalia faida, ile kitu anaweza toa hapo, sio kuangalia maisha yake. Ile kitu anaweza faidika nayo hata kama ni hatari iko pale.
Mkenya maisha yake ni something very cheap, yani hana maana naye. Maana haja yake ni pesa na benefit yake, lakini sio maisha. That's how we Kenyans we are and that's how we behave.
Uko pale nyumbani, maybe kwa local ama you na matatu, umekaa mahali, alafu a grenade irushwe hapo, wewe utareact aje?
For the first thing naweza kimbia, then after, let's say, 1, 2, 3 minutes I can turn back. Tuende tuangalie what has happened na ni nini.
Mi siwezi simama, lazima nitoroke kabisa.
Unatoroka kuenda kuona nini ina happen ama unatoroka from the incident?
Mi natoka niende kabisa, siwezi enda kuona kitu.
Na hautarudi.
Na siwezi.
Unaweza fikiria kuna kitu iko hapo.
Ikilipuka. Ehe. But tuangalie
Sasa ndio unaona saa zingine wanaangamia so vitu kama hizo.
Angalia instant kama ya 98 bomb, unakumbuka?
Bomb blast.
Yeah, the bomb blast. Kulikuwa na the first bomb, something small. Wakenya wakakimbia huko kuangalia nini, wakalipuliwa sasa na ile kubwa.
Hatujuangi kureact. Last time nilikuwa kwa hivyo City Hall, kulikuwa na gunshots. Watu wanasikia gunshot, watu wanashutiana na polisi, watu wana na mahali gunshot, wana polisi walale chini, kila mtu anataka kuona hivi nini imehappen hapa.
I think Kenyans are kujipenda ama what can I say? Cause unaona lori ya mafuta imeanguka na unaenda kushota hiyo mafuta, eh?
Si ni wale watu sahau vitu haraka kabisa, unapata mtu aliona kitu ili happen jana, anasema, "Ah, wacha niende." Alishasahau kama kuna mtu alichomeka huko, so anaenda the same same thing. Shida yetu wa Kenya ni kusahau haraka.
Poverty ndio inaleta hii mambo yote, lakini tukikaa tu kawaida vile watu wanafaa kukaa, hiyo primitive iko itaisha.
Unakubali na yeye ni poverty, ati bomb ikilipuka unakimbia towards the bomb?
Eh, kwa sababu watu wanafikiria tu pesa.
Kenyans are like that.
Hakuna kitu mtu anafikiria saa hiyo.
Take an example of Uganda.
Maduka zikibomika.
Kenyans ni masonko.
No, take example of Uganda. Today a bomb inalipuka Uganda, you won't see Ugandan going to the bomb. They'll disappear.
Wana hiyo fear.
They'll disappear. You see? They'll come after. Police wamekuja au nani wamekuja. But Kenyans hawana hiyo. Kenya ikilipuka, they're the first people on the spot. Why? Because you know he'll get something small there. Mtu atapigwa bomb, maybe money is in the pocket au saa imetoka au simu imeanguka, he'll get that small phone. That is the problem of Kenyans.
Kama accident za gari, badala wasave watu wao wanafikiria
Wanakimbilia pesa.
Wanaingia kwa mfuko na nini na nini.
Hiyo ndio inaleta shida.
That's what it is happening.
What I think the main problem is poverty.
All right.
Yeah, it's just poverty.
You're right. You're right.
Unakubali na yeye it's just poverty?
Just
Poverty to some, not all.
But majority.
Majority of Kenyans.
Minority. I agree with me, you people, minority.
Hiyo point ya poverty, yeah? So do you think that watu wako justified basi kurisk maisha yao alafu waseme excuse ni poverty?
Mtu akienda pale haendi kurisk, anaenda kufaidika, lakini kwa bahati mbaya maisha yake inapotelea hapo. Kwa hivyo fikira yake sio kwamba maisha yake itapotea, fikira yake ni atafaidika.
Una risk maisha yako juu ya kujipenda.
Responsibility ya nani kufundisha Kenyans how to react in case of such an incident? Whose responsibility is it?
The government of
The government has to do that for us.
How?
It's not the government. Sisi wenyewe tuligrow like that. Yani it's our nature being like that. No it can change in Kenya no matter what happens. So kuna tuseme ni risk ya government to do this, to teach someone. No, it happen. If you are brought up in a community where you are more used not to beat you, hata your kid you are not going to beat you. So do you grow like that? Kenya to grow isn't kijana. That disaster ikihappen, we are supposed to run there. Yani ni kama culture yetu.
Run to the disaster.
Run to a disaster. Yani ukiwa eyewitness. Haita change.
It's each and every person's responsibility as a citizen to know what to do when disaster happens.
The government can help you in teaching you.
About the disasters or anything happen, the government inaweza kuweka watu in a group na waambie the risk of that one.
So far, do you think they have done anything to help that situation?
Nothing the government has done so far. They think of their tummy and their other things, but not wananchi.
Responsibility unaona ni ya nani?
Mzazi.
Utasaidiaje mtoto wako ku
Nitamchapa. I'll beat him or her up to mold her the way I was beaten. And that's why I'm where I am.
Responsibility ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Wewe ukishajua pale maisha yako itakuwa hatarini, unaepukana nayo. Lakini kama tunafuata vitu vingine tutaumia.
Huwezi ukatafuta pesa ununue ng'ombe, ukijua hiyo ng'ombe itarudisha ile pesa utatumia. Japo hivyo ukisema government is take their responsibility, mi sioni. Unafundisha mtu kama Mkenya eti a run away from the disaster, you are going to use a lot of money. And the money you are going to spend haitairudi. There is no way tutafunza mtu kama huyo. Taki tu kama mtu. Mtu kama una brains, take your brains. Let your brains lead you. Si tutumie another person's brains.
Kuna kiwango umeweza fika, lazima wewe mwenyewe uangalie ama uone pale ni makosa. Kwa hivyo okay, sawa tu watu wa Kenya, mtu anakimbilia sababu kuna vile anataka, lakini baadaye anapata pale ako hatarini. Kwa hivyo sioni hapo kama ni government vile.
In case accident ifanyike mahali, ya wewe personally, what did you do to help those guys?
Unaweza piga simu ambulance iite uone vile unaweza msaidia wale wako hapo, lakini kuna wengine wanakimbia hapo, wanaenda kuingia. Kuna siku moja tulikuwa kwa barabara hii Mombasa Road, tukagonga mtu. Sasa kuna watu walikuwa wanakimbia waangalie nini kwa mfuko. Tukifika hapo tukakuta wamemtoa kila kitu na wamekimbia.
JB, let me ask you a question. Let's take for example, gari ya pesa imeanguka hapa. Utakimbia kusave mwenye alikuwa na drive hiyo gari ama you will run for the money?
Mimi, I go save the driver.
No way.
Yeah. Because if I don't save the driver, who will drive more money?
No way. Huwezi ukasave driver. A Kenyan is just a Kenyan. Hata kama umeokoka 100%. Hakuna, no way. Utaenda kutafuta mali.
Hapana, kwanza unasave huyo mtu.
Yeah.
Hebu nikuulize, hata mtoto wako unaweza msave? No way, hata mama uko. No way.
Kwa nini usimsave? Mtoto wangu in case nyumba ikichomeka nitaingia huko nimnyakue, si ndio? Yeah, hata nikichomeka.
Lakini kwanza kwa Mkenya ni pesa. Alafu maisha. Vile tumesema first money then life.
So even you, if that happened, tuambie tu ukweli ya Mungu.
Yeah. If that Yeah. No, I will not do that myself because hata mimi naona age yangu imeisha.
Mimi sidanganyi, nikianguka hapa ya pesa.
Kwa hivyo afadhali mtoto wako akufe na upate pesa.
Have to get rich first.
Obvious for a Kenyan.
For a Kenyan.
Una save maisha ya mtu. Afadhali wacha madam, wacha nikwambie kitu moja. Afadhali ubaki na
Tunaambiwa uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Ha? Hukuona utaingia huko hata ukichomeka uso, si utajipaka Vaseline na uso ikuwe sawa.
Imesema hiyo, amesema ya kwamba gari ya pesa imeanguka.
What you are supposed to do is to save that person. That is what you are supposed to do. But you will go for that money.
Una save dereva kwanza.
First the money,
Si ndio?
Tuongeeni kama Wakenya wa kawaida.
Maisha ya saa hii ni pesa.
Sema kwanza pesa alafu maisha baadaye. Kwanza niweke pesa alafu
You are supposed to save that person, but instead you will go for that money.
That's why tunasema Kenyans ni anajipenda. What do you say in English?
They are selfish.
Yeah.
Yeah.
Si selfish, pesa ni shetani ndio inakuvutia.
Pesa ni demons.
Alafu unakimbia kuenda kuchota shetani.
Eh, huyo huyo tu shetani.
They are demons. Money is demon.
And you are running for those demons.
Ni
Yeah.
Eh?
Wewe umesema afadhali demons than life.
Mimi naenda kusave huyo mtu na huyo mtu ile siku atapona, uende hospitali kumwangalia, anaweza kupea hata 1 point something M.
In fact, anasema hata hii pesa yote nimebeba, chukua uende nayo.
Chukua yote.
Zamani.
Si zamani, right now.
Millions back. Not now in Kenya.
Saa hii.
Sasa hii Wakenya wamekuwa wengine.
Mi kianguka naenda kuchukua pesa, mi sidanganyi.
Mimi sasa hizo hiyo pesa Unajua it will depend vile umelelewa.
For the money.
Saa mtu kama mimi nimelelewa na pesa. Eh? I'm the only one in my family. So money is not a problem. Using it this is the problem, you see? So I'll go and help that person.
But in Kenya,
The people who have money nowadays, they want more.
Okay, you are
They want more.
There is no one does that. Hata president ana shida ya pesa sana. When you are saying you money is not problem for you.
Money, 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 money.
Kina Uhuru, they are born in money.
And he still looks for that money.
They having problem of money.
Pesa
Sasa hiyo pesa mingi hivyo ni ya nini?
What
What for?
Okay, listen, madam, you are one in a million.
Yeah.
You are one in a million.
You have no problem of money.
Tuseme basi si pesa ya ni gari ya nani ya pesa, tuseme ni ya mafuta. Hiyo najua utaogopa kuchomeka. Ama ya maziwa, ama unajua, ama ya passengers tu, kama matatu hii imeanguka, the only thing unaweza pata hapo ni maoni. So utasaidia aje the people who are there?
Sina hiyo knowledge ya kutoa mtu kumpea hiyo first aid. Na ile basic tu. Ile inakosingi shida kitu moja. When disaster happens in Kenya, people wanaenda corrupt that place. Unapata wale watu wana hiyo knowledge ya kugive first aid to the people, hawana hiyo space. Mpaka na cause commotion, unapata kabisa watu wakaseviwa.
Mostly hutajua kitu ya kufanya, you're not equipped with the knowledge to do the first aid, so maybe you call an ambulance or the police to do something.
And uko na hiyo knowledge ya basic first aid?
Ile ulisoma kwa science.
Class 4.
Yes, that.
Sina knowledge yote ya first aid. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya simu, ambulance, polisi.
But
Ikiitwa basic first aid inamaanisha ni something everyone should know a little bit. Unaona nani basi ana hiyo jukumu ya kufundisha first aid?
Tunafaa tuende kwa Red Cross at least, or what is it, to learn a bit of first aid, whereby most of us Kenyans hatuna hiyo.
Mimi ni mabeshte wangu madaktari, nana nimuulize mtu ufanya nini akifanya hivi. Mimi mix na watu wa all careers, mimi muulize mtu akifanya hivi ufanya nini. Napata hiyo kidogo.
We are all blaming on the government, blaming on Red Cross, but now these are things that we should do ourselves.
So have you done that so far?
I'm looking forward to it.
Mi naweza sema at least wa introduce kwa skuli, kwa sababu watoto wenyewe hupata accidents saa zingine, hapo wanaweza jisaidia, alafu sisi watu wazima unaweza wewe mwenyewe kujipeleka.
Wacha niwapatie a few tips in case, tips on how to survive a hand grenade or bomb attack. First and foremost, do not run from the grenade. Either unakimbianga kwa Olympics ama you are the first runner in your school, never run from a grenade. Ukisikia tu anything, unalala chini flat and you face away from the grenade. That's if you can tell where it is. Also, put your elbows, una protect rib cage yako na elbows, then you close your ears sababu it has a very strong force na it can rupture your eardrums. Then you open your mouth to balance the pressure. Close your eyes and open your mouth. Pia please usiibie watu sale wamelipukiwa. Please, hata kama ni ya pesa, gari ya pesa imelipuliwa, please usiwaibie. Yeah, wafanyie basic first aid. And if you don't know now, enda utafute, tafuta kwa internet, ask your teachers, your relatives, your friends who are chefs like this one. Kama wengine hapa madaktari, yes, ask them on how to react. Red Cross people, there's information everywhere. Please, yeah. Na pia ukienda kwa matches kama za Gor Mahia, kunafaa kuwa na, unaona kwa ndege ule mtu anafanyanga ati exit is on this side, oxygen mask, mtu kama huyo anasema yeah, in case uko na mbio unatumia gate A, in case uko na nguvu unatumia gate B, in case kuna mawe chini hapo watu wakianza kurusha utumie gate C. Otherwise watch the matches at home. Tomorrow on Matatu we are continuing the series on family planning. We went to the streets kuuliza maoni yao and this is what they had to say.
Chali anaweza saidia dem saa zile ana ball. For example, tuseme job zenye dem anafaa kufanya, chali anafaa aende amsaidie hapo hivyo, alafu kutafuta chakula, vitu kaa hizo.
Ni poa sana wawasaidie juu wanapeana ball alafu wanadisappear, unashindwa sasa huyo mtoto utampeleka wapi, utaanzia wapi eh?
Mwanamke akiwa mjamzito, mwanaume anafaa kumwangalia, kumsaidia na mambo kama pesa, awe karibu na yeye.
Machali wenzangu, naomba mimi uweze kulea watoto, manake wachokora wamekuwa wengi sababu ya kukosa kulea, kukosa kusomesha, na msichana peke yake hawezi somesha mtoto wote.
Hayo ndo maoni ya watu kwa streets. Yes, but right now we are going for a short break. Stay tuned, we'll be right back.